Matokeo yaliyotokea hapa, kuna vijana kupigana mpaka mapanga, wamepigana watu kama wawili, na nyuma huko kuna watu hasa wameuliwa, wanawake, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja.
Wakazi wa kitongoji cha Boma wametakiwa kuwasimamia watoto wao kwa kuwapatia haki zao za msingi kama malazi, chakula na kuwasimamia watoto hao katika masomo yao. Mkuu wa wilaya Kaskazini B na ujumbe wake wamefanya ziara ya kushtukiza katika maeneo hayo baada ya kupata taarifa za uuzaji wa dawa za kulevya, wizi, pombe za kienyeji na bangi, na baada ya kufika alianza kwa kupekua.
Mahindi. Jina lake kia Mati ndo huyo. Huyo ndo Mati, hii ndo Boma. Kwa hiyo mpaka tusubiri mtu kafa ndo tunajua kunatokea tatizo.
Ili hatua hiyo. Hatua hiyo.
Jaribu ngumi mzee. Jaribu ngumi.
Mimi hapa ndo nilivyo hapa. Sio nilipata ajali usoni.
Pata ajali nyingi. Jipole sana.
Na hivi visu hivi.
Japo tembere tu.
Kwa hiyo tembere.
Hapa alikuwa
Kacha matembele kakimbia kwa issue hii.
Andale. Andale. Andale.
Umama anakuwa nao mzee. Huyo hapo. Chini. Yaani kuna mtu anaitwa Mati, bangi, unga, maanake hizo ndo kushona shughuli zenu hizo.
Mfanyakazi wake huyo tunakuja naye.
Mfanyakazi wake ndo huyo eh? Ushaona mtu huyo? Hicho kichwa si cha mwanamke cha mwanamume na nywele chafu tu.
Zitoe kwanza nywele.
Ha?
Kile kisu kichwa.
Kutokana na kijiji hichi kujihusisha na mambo mbalimbali kama madawa ya kulevya, pombe na wizi, mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu amewataka wanakijiji hao waachane na tabia hizo na kuwapa kipaumbele watoto wao kwa kuwasimamia kuweza kusoma vizuri na kuwatengenezea mazingira mazuri.
Tumefanya ziara hii kwa sababu kuna mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusu hiki kijiji. Mengi sana. Halafu na nyinyi ndio watu ambao mnaishi katika hiki kijiji. Siku za nyuma nilipokuwa nafika fika pale wilayani, sababu sijachaguliwa zamani sana, nikanapata zile taarifa zile, sijui kuna milingoti imekatwa wapi Boma, nani kapigwa kisu wapi Boma. Kwa hiyo nilikuwa nayasikia sikia yale. Kwa hiyo nimepata muda leo nimekuja kukiona hicho kijiji chenyewe. Kwa hiyo leo tumekuja mchana tumekuja kuonana, lakini kuna siku mnaweza mkatuona tumekuja hapa usiku na bila taarifa kama ambavyo tumekuja leo bila taarifa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikuombeni tu. Ujumbe nilofuatana nao ni kamati yangu ya ulinzi na usalama kwenye wilaya ya Kaskazini B. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ya msingi ni kuhakikisha amani na utulivu na usalama wa watu wetu pamoja na vitu vyao katika wilaya. Kwa hiyo na Boma ni moja kati ya kijiji ambacho kipo kwenye wilaya yetu ya Kaskazini B. Kwa hiyo nilikuwa nikuombeni sana vijana wenzangu, nikuombeni wazee, watoto na watu wengine. Kwanza kuna tatizo la watoto kutokupelekwa shule katika eneo lenu hili la Boma. Na hata wanaopelekwa hawashughulikiwi ile kuendeleza kwao. Maana yake mtoto anaweza kumda darasa la pili, la tatu kisha toroka shule afu mzee hashughuliki. Kwa hiyo tumesema kwenye wilaya yetu sasa hatutaki kuona mtoto ambaye tayari amefikia umri wa kwenda skuli halafu mzee anasababisha mtoto wake haendi skuli. Maana sisi tunachoamini kama mtoto unampa chakula, kulala na lala kwako, halafu haendi shule, kwa serikali sasa hatutashughulika na watoto tena. Maana huyo mzee ambaye mtoto wake haendi shule, tunamkamata mzee tunamuweka ndani, halafu yeye tutakapomtoa sasa, sharti lake la dhamana yake itakuwa ni kutuhakikishia mtoto wake anafika shule kwenda kupata elimu. Kwa sababu hata kama mzee utakuwa wewe hukusoma, basi usijielekeze kwamba na mtoto wake umuache tu asisome. Kwenye vijana wetu mnaona wamekaa wadogo wadogo, anaweza katoka kiongozi kutoka kwenye kundi hilo. Ukiwaambia sasa hivi huwezi kuamini, lakini hakuna ambaye anajua kesho yake. Kwa hiyo tujitahidini watoto wetu tuwapatie elimu.
Je, hali hii inawaathiri vipi baadhi ya wakazi ambao hawajihusishi na vitendo hivyo? Hapa wanatuelezea.
Kwa kusema ukweli, leo mumefanya kitu kizuri sana kutusogelea hapa, kwa sababu tulikuwa tushakwama, hatujui tuelekee wapi. Yaani tuna athari nyingi sana tunazozipata. Mimi binafsi nimeingiliwa ndani, nimelala, watu wamemwaga madawa, nimeibiwa simu mbili, nguo za watoto wangu, begi zima, yani kila kitu amenisafisha. Watu kutoka huku wanakuja kuhamia huku. Badala ya hapo, usifuge kuku.
Watu wakisha kuvuta unga wao tayari wanalala kwenye matuta, wanakamata kuku. Wewe unabaki unafyagia mavi ovyo. Mnazi uona, yani mtu anashuka kule kaeka umkole, anateremka na nazi zake, anashupa chop. Unakuja wewe unaona nazi hapana. Mbali wengine wanaokuja wana mapanga, anafika hivi, wanachukuzana, wanaingia minazini. Sogea hapo uone kazi yako. Kwa kusema ukweli ni kitu cha kusikitisha sana Boma. Mpaka na hawa wenzetu pia wamelisikia tangazo hapo. Ushirikiano hawautaki wa maendeleo ya Boma. Sio wao tu, mpaka hao wenzetu hawakubali kabisa ushirikiano.
Kitu kinachotuhasiri hapa Boma, yani uvutaji wa unga, bangi na pombe hii ya gongo, yani nyingi nyingi nyingi, na wanakuja mpaka wanywaji si wa kijiji hichi. Matokeo ikifika saa 12 hapa tunashindwa kutoka hapa na kwenda Kinyasini, na usafa mbali wa safari yetu ni kubwa sana hapa. Sasa utaogopa kwa mwanamke pekee kuja hapa, kwa watu wanaokuja mbali mbali, wengine Mwera huko huwa wanakuja hapa kukufuata pombe.
Matukio gani ambayo yameshawahi kutokea katika eneo hili?
Matokeo yaliyotokea hapa, kuna vijana kupigana mpaka mapanga, wamepigana watu kama wawili, na nyuma huko kuna watu hasa wameuliwa, wanawake, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja.
Na hao watu labda wanasababisha wizi wa majumbani ama nini?
Kwa wizi mwanangu siseme, maana mimi binafsi yangu nishafungiwa mlango, nishaibiwa kuku wanafika 50. Mwenye mlango umefungwa, nimetiliwa na kufuli hasa, wakaingia bandani wakachukua kuku wote. Napiga kelele, njoni munifungulie, njoni munifungulie. Wapi?
Na waliofanya hivyo ndio hao wanaovuta unga na
Ndo hawa hawa wanaokuja wakilewa hapa, wakavuta unga, yani wakafanya matukio mengi tu hapa Boma, kusema ule ukweli.